Ziangalie harusi za Waislamu leo, unazionaje? Zimejaa munkari kuanzia kwenye uchumba mpaka kwenye maisha ya ndoa, ni munkari mtupu. Kwa sababu gani? Zimeacha sunna katika ibada hii. Ukienda kupeleka posa kwa mtu ataka kumwoa binti yake, wapeleka barua, au sio hivyo? Au nyewe huku kwenu hampelekaji barua za posa? Hampeleki mwalimu? Nyie hampeleki, alhamdulillah. Wanalazimisha, lazima upeleke barua. Huwezi kwenda kuoa pasina kupeleka barua. Sasa hiyo barua usifikirie wewe barua kama barua, lazima ndani uweke kitu. Hawa haiko hivyo. Sasa huu taratibu kafundisha nani? Kwa hiyo jamaa anayefungua barua kuisoma pia analipwa pesa. Wale waliokaa kusikiliza barua ya posa watagawana ile pesa iliyokuja kwenye barua. Sasa ile pesa tunaihesabu ndiyo chanzo cha mahari au ni nini ile pesa? Au rushwa ili ukubaliwe kwenye kuoa binti yao. Hatua ya kwanza. Ukienda hatua ya pili ukakubaliwa, ukienda kupeleka ile mahari unaanza kuambiwa sasa, hapa bwana kuna koti la babu, hapa bwana kuna kilemba cha baba, hapa bwana kuna kitenge cha mama. Unatajiwa kana kwamba unaoa familia nzima. Wote wale unawapa vya kwao, na binti pia unayemuoa na yeye wampa cha kwake. Huu ni uchumba umejaa matatizo. Lakini angalia walipokufanyia hivi sasa, hata kama unasema utaoa baada ya miezi 3, unaruhusa wakati wote kuja kumchukua binti, mkaenda market afu mkarudi, na wala hakuna tatizo, mkakaa peke yenu sitting room, mnazungumza, mnacheza, mnafuraha, hakuna tabu. Ukamuomba pia, leo naomba niende naye kidogo night. Sasa si wa kwako bwana, maka tayari familia nzima ushaioa tayari. Ukiwaambia hivyo wakasirika, mimi nimeolewa mimi. Sasa uchukua nini ile pesa ya watu kama hujaolewa? Si ungeiacha? Binti yako amekuwa mwepesi kwa sababu kapewa pesa, au sivyo? Na wewe umekuwa mwepesi kwa sababu umepewa pesa. Na ukithubutu kupeleka barua isiyokuwa na pesa haisomwi. Na ukithubutu kuenda ukamtuma mzee tu, baba mpelekee posa pale, akaenda kama yeye, pia wazee wenzake watamstaajabia, ah, mzee fulani wewe pia unakuja kienyeji tu, kwani hujui wewe ulioa vipi? Sasa hii ni ndoa imeanza matatizo tangu mwanzo wa uchumba, na haya matatizo yanaendelea mpaka siku ya kutoa mahari. Matatizo haya yanaendelea mpaka siku ya kufunga ndoa. Matatizo yanaendelea mpaka siku unamchukua binti kwao kwenda naye kwako. Kuna wale watu wanaitwa somo, sijui kwenu mnawaita nani? Kuna baadhi ya miji unapewa wanawake wawili, mabibi wawili, mamama wawili. Kuna wengine unapewa mamama watatu, na kuna wengine unapewa mama mmoja. Huyu lazima utamchukua na utamgharamia, utamlisha, utampa nauli ya kwenda na kurudi, na siku ya kuondoka kamaliza saba yule mkeo utamlipa huyu mama, na yeye pia umemuoa. Na ukithubutu kumkataa, elewa kwamba kuna uwezekano ukaambiwa hii ndoa haitafungwa, tutakurudishia mahari yako. Unaweza ukabatilisha ile ndoa wale wazee. Bali kuna kijana mmoja alioa akapewa yule somo. Sasa yule mama yeye kazi yake kumpelekea binti maji na kuandaa chakula, kutandika, shughuli za ndani, akisema kwamba wamfundisha binti kazi. Sasa yule binti kila akikoga zile kanga anaweza kwenda kukogea, hazirudi kwenye begi, zinawekwa pembeni, maka zimesha expire tayari, hazina kazi, anaweka pembeni. Akikoga sasa, kakoga mara ngapi kwa siku anakoga? Akoga asubuhi, anakoga jioni. Kienda kukoga na kwenda na pea ya kanga, ikirudi hairudi kwenye begi, inakaa pembeni. Akienda tena inapelekwa nyingine. Kumbe yule mama aweza pembeni. Sasa ilikuja kujulikana baada ya mama anaondoka, kaondoka na kanga zote za mke. Jamaa anasema sasa inakuwaje? Mbona kaondoka na kanga zote? Ina maana nianze upya? Sasa zile mbona zikishakogewa hazivaliwi tena kwa yule, ni za huyo aliyekuwa anamhudumia.
Kama sio wizi huu ni kitu gani? Haya yapo, si? Na kwenye miji mingi tu, na kila watu wana sampuli zao za ndoa, lakini huu utaratibu ukaufundisha nani? Hizi ni ndoa za Uislamu gani? Leo kama ingekuwa hakuna ile alijaba wal kabuli, basi zingekuwa sio ndoa. Lakini ibada hii ya ndoa imeingiziwa matatizo hayana mfano.